Kama inakuja inakataa hivi hivi. Haya anayoandika Kajala anaelekeza kwa Harmonize kama mafumbo ama ni nini? Bado tunajiuliza, huenda hajataka kuwa wazi moja kwa moja, ila tu ameamua kutumia mafumbo. Ukipita kwenye Insta story ya Kajala, amekuwa akiandika misemo ambayo inaendana kabisa kama ni majibu kwa Harmonize. Naomba nianze na huu. Ameanza na huu unaosema, teach your heart to accept disappointments even from the people you love, akimaanisha ufundishe moyo wako kukubali kukatishwa tamaa hata kwa watu unaowapenda. Hey, haya bana. Baada ya hapo akakaa muda mchache tena baadaye akaweka video ya mtoto hii kama inacheka fulani hivi, afu akaandika wait for it. Hey, haya bwana, hajamaliza. Baada ya muda mfupi tena baadaye amekuja ameandika hichi kitu kingine: nimejifunza jambo kubwa kwenye maisha, ukidhalilishwa usighadhabike, ukitengenezewa fitna usichukie, ukiwekewa ukuta usivunje kupita, usiuvunje kupita, ukitengenezewa majungu umia, lakini jikaze. Mungu ana namna zake za kukufariji na ana namna zake za kuadhibu waumizaji. Subra si raha kubwa. Haya bwana, ameandika huyu wa kuita Kajala. Hii ni quote ambayo ameichukua kwa huyu ambaye anaitwa Waziri Kingo. Kwa hiyo ni kama ameweza kuriposti vitu ambacho amekiandika Waziri Kingo, lakini kwa mantiki ya ujumbe ambao yeye ameumaanisha kuweka kwenye Insta story yake. Kwa hiyo ukitazama kuna mazingira kama mbona kama hili linatumwa kwa Harmonize. Tunafahamu Harmonize kwa sasa hivi anamlilia Kajala, anataka arudishe penzi. Amekuwa akiomba msamaha, amekuwa akisema bwana turudi kama zamani, yaliyopita si ndwele, tuanze mapya. Harmonize amekuwa analia machozi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaambiwa mpaka ameumwa, hajawa sawa kabisa, anataka aweze kurudiana na Kajala, na amekuwa akisisitiza sana kwamba atampenda, atahakikisha wanaishi vizuri. Ameomba hata awe meneja wake ili maisha yaweze kwenda. Harmonize amesema kurudi kwa Kajala kutamfanya endelee kufanya kazi kwa ukubwa, kutamfanya endelee kujiona yeye ni tembo kweli kweli. Lakini Kajala haoneshi uwazi wa kutaka kurejea. Lakini kwa maneno haya, je, unadhani Kajala anaelekeza moja kwa moja kwa Harmonize na anaweza akakubali kurejea kwenye penzi la Harmonize? Kwa kweli bado ni maswali juu ya maswali. Wacha tuendelee kusubiri tuone hili picha litaishaje. Lakini wadau wanasema mbona kama inaingia, mbona kama inakataa hivi. Sasa bwana, kazi ni nzito kweli kweli. Wacha tusubiri kuona picha litakuwaje hili la Harmonize pamoja na Kajala. Lakini Kajala hichi ndicho ambacho amekiandika kupitia Insta story yake mwenyewe, na pengine labda bado anajaribu kujifikiria, nirudi kwa Makonde huyu ama nijaribu tu kutembea zangu nikaangalia maisha mengine. Ingawa Kajala siku za nyuma kidogo alisema yupo single, kwa hiyo kama bado hajaingia kwenye mahusiano, pengine moyo wake unaweza ukakubali mwisho wa siku aweze kurejea kwa bwana Harmonize. Kikubwa subscribe channel yetu kwa sababu tunakuwekea story saa 24. Lolote litakalotokea utakuwa wa kwanza kulipata kupitia brand moja tu ya Msasa Online. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukipita huko kote tunakuwekea taarifa saa 24. Hauna haja ya kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Akati Msasa tupo kwa ajili yako. Mimi nasema Msasa kisasa zaidi.